This means what? Kuna watu ambao wanafikiria vitu ambao vipo beyond other the thinking capacity. Kwa kama wanafikiria zaidi ya wengine, wakiweza tu kuwasilisha kile ambacho wanafikiria zaidi ya wengine, ndipo hapo wanakwenda kujikuta wanapata pesa, kwa sababu wanaenda kuwalisha watu vitu ambavyo hawajawahi kuvifikiria wala hawavijui. Wanaenda kuwasilisha emotions, wanaenda kuwasilisha their feelings, their internal feelings. Ndipo hapo wanakuta wanatengeneza pesa kwa sababu they are conveying what others don't think always. This is a skill number 2 that will pay you. Subscribe to our account and get updated on timely news. And skill number 3 tunaita ni ability to read, memorize and understand. On those who are able to read, not only to read but also to memorize and understand. Not only reading, just reading to memorize, and after memorizing then you understand. You understand what you memorize, and you memorize what you understand, and also you memorize what you have read. So this is not for everybody. Huu ni uwezo ambao uko na watu specific, uko na watu wachache, na watu wachache ambao wanao ujuzi wa namna hii ndio ambao wamejikuta wakitengeneza pesa nyingi, kwa sababu wanaenda kusoma vitu ambavyo watu wengine hawawezi kusoma, na wakishasoma basi wanakuwa wanakumbuka vitu ambavyo watu wengine hawawezi kukumbuka, na wakikumbuka wanaelewa vitu ambavyo watu wengine hawavielewi. Kwa hiyo wakielewa vitu vingine ambavyo watu wengine hawavielewi, basi wao ndio wanakuja kuwasilisha, wanakuja kutoa vile vitu kwa namna walivyoelewa, kwa namna, kwa mapana walioelewa. At the end wanakuja kujikuta wanatengeneza pesa nyingi, na hapa ndipo tunakuja kuwakuta watu ambao wanaelimisha, watu ambao wanaelimisha masuala ya masoko, masuala ya mauzo, na watu wanaofanya life coaching. Lakini fourth tunasema ni ability to speak in front of large audience. Huu ni uwezo ambao sio kila mtu anao. Sio kila mtu anao, na ni uwezo ambao unaweza ukakulipa kila siku. Ni uwezo ambao utakulipa time forever. You can recall kuna watu wengi ambao wanaongea mbele ya large audience wakifundisha vitu mbalimbali, wanafundisha mavitu makubwa na vitu vingi sana, na hatimaye wamekwenda kujikuta wanatengeneza pesa. Sasa unaweza ukatengeneza pesa vile vile kama hii, kama una uwezo wa kwenda kuongea mbele ya large audience na ukafundisha kitu kikubwa, kitu ambacho watu hawakijui, basi that is the high paying skills and that is the skill that will pay you forever. So search that ability, it's possible to have that ability and possess it. Inawezekana ukaweza kabisa. Ability.